Tumependezwa sana na mambo ya kifo.
Mm.
Ndio Mungu sasa anatuletea, chukua hicho, chukua hicho. Unaweza kupata mahali mtaa mmoja una kama mazishi mara tatu.
Siku hizi.
Halafu watu wameweka siku maalum. Kwa nini?
Mm.
Eh? Basi hiyo iko hata wale ambao manake wengine wanasema tunajipanga na mazishi. Si wanaonyesha hawana pesa.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine hata unakuta huyu yuko na nafasi. Lakini ni mpaka Jumamosi ama mpaka Ijumaa ama Jumamosi.
Ndo ziko.
Sasa
Ngoja, wewe kwa hivyo kwa maoni yako mtu akifa nafasi kwa siku gani? Kwa salama mzee wangu.
Kwa salama.
Wanakuhitaji huku.
Huku wananiita Masafa.
Masafa. Hili jina la Masafa limekuja vipi?
Jina la Masafa limekuja kwa sababu zamani kidogo nilikuwa nikiuza nguo hizi za mtumba.
Mm. Aha.
Sasa nikawa ile kusafiri, ilikuwa nikiuza na baiskeli.
Mm.
Sasa kusafiri naweza kutoka hapo mpaka Marereni nikiuza, kisha narudi Malindi na lala.
Mm. Mm.
Aya, sasa hapo ndio nikaambiwa, basi wewe ni masafa marefu wewe.
Mm.
Jina la Masafa pa nikalipata sasa.
Mm. Ukalipata. Kwa hivyo unasema kwamba huku mitaa hii ya Moi, huku tuko Moi huku.
Tuko Moi.
Ah, Moi ni Sabaki Ward.
Hii ni Sabaki Ward.
Sabaki Ward. Wanasema hilo jina ni maarufu sana. Mtu yote akipita huku akiulizia Masafa atajua ni mzee fulani.
Naam, naam.
Lakini bila shaka kuna jina lako halisi, wanakuita jina lako lile la M-Pesa, la ID.
Ya, jina langu la ninalotumia kwa ID ni Alfred Nyale Kiti.
Mm. Mm-hmm. Alfred Nyale Kiti. Okay. Madhumuni ya kukufuata hapa ni kuhusiana na swala zima ile ambalo kwa tumelizungumza kwamba uko na shairi wewe, shairi ambalo bila shaka linahusiana na mambo fulani.
Naam.
Labda tuambie maudhui ni gani? Kipi ambacho kiko katika ile shairi? Ni kuhusu nini?
Kwenye lile shairi kuna mambo fulani ambayo huwa ninayaona, nishayashuhudia, hasa ni kuhusu mambo na kifo.
Mm. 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 Mm.
Mtu anakufa,
Mm.
anazikwa.
Mm.
Sasa si huwa tunaenda kwa mazishi, lakini ninaona zile gharama ambazo zinatuingia kwa kweli ni kama za kuzitaka wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Mfano, kuna mtu anaweza kufa hata nyumbani, labda amekaa hospitali mpaka ashatoka, labda bado hajasikia vizuri, lakini ashatolewa, anakuja anakufa nyumbani.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Halafu unakuta wanamubeba wanampeleka mochari sasa, badala ya kupanga tu mazishi, kwa sababu mazishi ni ghali, lakini ni ghali kwa sababu ya kutaka sisi wenyewe.
Mm. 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 Mm.
Lakini mtu akishakufa ni azikwe na mambo yaishe,
Yaani unasema kwamba mtu akikufa anafaa azikwe tayari.
ni azikwe
Mm. Kusikuwa na zile gharama za mochari na vitu kama hivyo.
kwa sababu sasa hata unampeleka hospitali, mochari.
Mm.
Mochari si imeandamana na hospitali, alikuwa huko hospitali tayari akarudishwa nyumbani.
Mm. Mm.
Haya, sasa wewe wampeleka huko, anaenda kufanya nini? Yaani kutibiwa nini sasa?
Mm.
Tunataka kutibu hicho kifo.
Mm.
Kwa hivyo ni mambo ambayo yamekuwa yakinishangaza, nikaona hii ni hali tu ya kujitafutia shida wenyewe. Kuna michango sasa, basi hapo itakuwa na michango mikubwa mikubwa, unashindwa sasa.
Mm. Mm.
Kuna wale walala hoi huwa wanaumia sana kwa sababu wanataka kulia na wenzao, lakini hawana nafasi.
Mm. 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 Mm.
Sasa wao wanajikakamua, unakuta hayo mazishi yakishaisha sasa, mtu ana madeni.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikopa fulani, nilienda kuchukua pesa kwa chama pengine, kwa sababu nilikuwa nimefiliwa na fulani.
Mm.
Na hata kumbe mtu alikufa nyumbani, badala ya labda pengine kama ni mchango, iwe mchango tu wa kiasi fulani cha kugharimia mazishi.
Mm.
Kwani mazishi ni pesa ngapi? Mazishi yenyewe tu ya kuzika mtu ni pesa ngapi? Hilo ndio swali ambalo huwa najiuliza.
Mm.
Manake mtu akifa labda ni mkanguo kwa kumziba uchi wake basi, lakini siku hizi tunamvisha, unakuta gharama inakuja ghali.
Mm. Mm.
Yaani mavazi unakuta ukiwa kwa mazishi mavazi yanakadiriwa 15,000.
Mm.
Yaani 15,000 imewekwa ni nguo tu ya mtu kuvaa na ni maiti huyo.
Mm.
Na hata wakati alipokuwa hai labda mtu hajamshughulikia, hajampa hata kanguo kamtumba bwana.
Mm. Mm.
Hilo ni jambo ambalo linanikera moyoni, nikaona hapana.
Mm.
Wakati mwingine labda Mungu anaweza kukufunulia Sasa akikufunulia, hebu jaribu kuambia wenzako, pengine wanaweza nao wakajua, lakini hapa kweli
Mm. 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 Mm.
sisi tunajigharimisha wenyewe.
Mm. Okay. So we kwa maoni yako, hasa, kwa hivyo unamaanisha kwamba mtu akikufa hata asipelekwe mochari na akae baada ya siku ngapi azikwe tayari?
Unaona ile kitambo tulikuwa tunamaliza siku 3 na hatupeleki mochari, tunamaliza siku 3, ni matayarisho ya kaburi.
Mm. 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 Mm.
Halafu kuna ile nguo, kuna nguo nyeupe ilikuwa ikizikiwa watu inaitwa sanda, inaenda kununuliwa hiyo, anakuja kupishwa, inasukwa vizuri, analazwa na mkeka chini, anafunikwa, mambo yanaisha.
Sanda. Mm. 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 Mm.
Sasa
Bila jeneza.
bila jeneza, bila jeneza.
Oh, so anawekwa tu pale chini alafu
Chini anawekewa mkeka, alafu anawekwa mkeka, halafu ye analazwa pale.
Aha.
Bas mambo yanaisha. Juu inawekwa vijiti, wanaita tsaga.
Saga.
Tsaga.
Okay.
Wanawekewa vijiti haya na mkeka juu tena, alafu mchanga unaingia.
Oh, so ni mkeka chini alafu yeye mwenyewe alafu hizo tsaga vijiti sasa, alafu mkeka juu, alafu mchanga unaanza kuwekwa.
Vijiti sasa, alafu mkeka, mchanga unawekwa.
Ah, ambao
Alikuwa mazishi rahisi ajabu.
hiyo ilikuwa hayakai sana hayo.
Naam.
Yani ilikuwa ni siku kama mbili tatu tayari tushazikwa.
Naam.
Mm.
Akishakufa leo anapangiwa kesho kutwa anazikwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo leo labda pengine itakuwa ni mambo ile ya kila mmoja ana makamaka, fulani amekufa, fulani amkufa.
Mm.
Kesho kaburi inachimbwa, kesho kutwa anazikwa, mambo yanaisha.
Mm. Siku 3 story imeisha.
Siku 3 story imeisha.
Siku hizi wanakaa kama siku ngapi siku hizi?
Siku hizi wanapiga hata wiki 2 mtu anapiga. Sasa unashindwa, kwani anangojea nini kule?
Mm.
Hatu wanasema tunajitayarisha na mazishi.
Mm.
Kwani mnajitayarisha na mazishi? Mazishi ni pesa ngapi? Mimi ndio wanasema kwa nini msikae mkasema kwani mazishi ni pesa ngapi? Mazishi ya rahisi tu, kwa sababu umuhimu ni kumstiri mtu.
Mm.
Umuhimu ni mtu asitiriwe.
Mm.
Sasa tunajigharimisha. Si unaona nimesema wanakadiria kitu kama mavazi ni 15,000.
Mm. Mm.
Halafu sasa kuna mambo na gari. Siku hizi hata wameweka magari kabisa ya kubeba wafu.
Ya kubeba wafu wanaziita has.
Wanaziita hasi.
Mm.
Sasa kwani kwa jumla hata ni kama inakaa kama sheria. Kwani mtu hata akiwa na gari yake sasa anaweza kuleta mtu nyumbani?
Mm. Mm.
Lakini hiyo sasa imewekwa ni kama sheria, lakini mimi sioni kama serikali hata imeingilia kusema hii ni lazima hii.
Mm.
Maanake tushaona watu wakibebwa na hata ka pick up.
Mm.
Wanaenda watu kidogo, wanaambiwa msiingie watu wengi.
Mm.
Wanabebwa wale kidogo wanapelekwa.
Mm.
Haya, siku hizi basi kukifiwa hata watu wa hasa watakuja.
Mm. Mm.
Wanasema hai huyu sasa si atapelekwa.
Mm.
Tayari mnaanza kufanya biashara hapo.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Hiyo sasa ndio vitu nimefikiria nikaona tu ajitakia wenyewe. Sasa ni huwa nasema
Mm.
unaona ile zamani kulikuwa watu si ati ni haraka haraka wanakufa.
Mm. Mm.
Sisi tulikuwa tunaweza kufuata matanga mbali sana.
Mm.
Maanake mimi nimekuwa mchezaji wa hizi mangoma za kienyeji kidogo kidogo.
Mm.
Basi ilikuwa tukafuata, maanake hata vina yani umepeza.
Mm.
Naye Mungu alikuwa pia analeta siku baada ya wakati fulani mrefu, ndio unakuta mahali fulani kumefiwa
Mm. Mm. Ah, unasema kwamba siku hizi watu wanakufa haraka haraka.
haraka haraka sana.
Unafikiri kipi ambacho kimechangia mpaka watu wanakufa haraka haraka siku hizi?
Ni kwa sababu tumejipanga. Hata Mungu ni kama anachelewa.
Tumejipanga kufa.
Tumejipanga na hicho kifo, hata ni Mungu tu ndio ni kama anachelewa. Sasa kama gari iko hapo inangoja, bakia nini? Si Mungu alete kifo na mambo yaendelee, biashara iendelee.
Watu wa majeneza pia nao.
Majeneza nao wameshachonga majeneza, wameweka, wanangojea.
Mm.
Ukionekana unapita hapo karibu karibu, njoo hapa, sema nilikuwa nataka sanduku.
Mm. Mm.
Sasa tumejipanga, hata ni Mungu ndio anachelewa. Sasa hata mtoto wako kama ana kitu anafurahikia, si wewe mzazi utapenda umpatie ili aendelee kuwa na furaha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa sisi tumependezwa sana na mambo ya kifo.
Mm.
Ndio Mungu sasa anatuletea, chukua hicho, chukua hicho. Unaweza kupata mahali mtaa mmoja una kama mazishi mara 3.
Siku hizi.
Halafu watu wameweka siku maalum. Kwa nini?
Mm.
Basi hiyo iko hata wale ambao, manake wengine wanasema tunajipanga na mazishi, si wanaonyesha hawana pesa, lakini kuna wengine hata unakuta huyu yuko na nafasi, lakini ni mpaka Jumamosi ama mpaka Ijumaa ama Jumamosi.
Ndo azikwe.
Sasa
Ngoja, wewe kwa hivyo kwa maoni yako mtu akifa anafaa azikwe siku gani? Ama kwa maoni yako?
Si siku gani mtu akifa angojewe kama siku 3 azikwe. Siku hizi wanasema basi huwa anatoa harufu. Sasa kuna hata kudunga sindano pale pale. Kwa nini tusidunge sindano na tukangoja? Ni mazishi mengi sana mimi nimeshafika na watu wamefanywa hivyo na yashapita.
Kwa hivyo si lazima mtu akifa azikwe Jumamosi.
Si lazima. Si lazima. Amekufa leo Jumanne, Jumatatu.
Tuseme Jumatatu.
Jumatatu, Jumanne kaburi inachimbwa, Jumatano anazikwa, Jumatano kitu kama saa 10 anazikwa na mambo yanaisha.
Kwa hivyo unasema kwamba wanajamii siku hizi wanaingia hasara sana na yani wanatumia pesa nyingi sana kwa sababu ya mazishi.
Sana sana. Pesa nyingi wanafanya watu wako biasharani, lakini ujue watu wako biasharani kupitia mazishi, kwa sababu ikiwa kuna viti vyenyewe basi watu wanakodishwa viti, lakini wewe utawaambia watu unakodishia viti watu, unajua watakuja wangapi?
Kupitia mazishi.
Kwa hivyo hata ni kama wanafanya kazi bure, kwa sababu wanakodisha viti 300 kwa mfano, lakini watu watakaokuja hawajui ni zaidi ya 300. Sasa wengine bado wataka chini. Umefanya kazi gani sasa?